Leo wife amekupigia simu, nitaka kupelekwa harusini, na mama amekupigia simu, nitaka kupelekwa. Sawa ma, ngoja mwanzo nampeleka mama watoto harusini, alafu nitakupitia. Galil adab, mwanzo mpeleke mamako. Hata kama mama ataka kwenda harusini, mke wako ataka kwenda hospitali, mwambie kufa kidogo, wate mwanzo nkamsikilize mama. Mama, hata ule msemo wa kusema nani kama mama pia haustahiki. Kwa hiyo kusema nani kama, kwamba kuna uwezekano kuwa kama. Ndio pale sisi tusemapo laisa kamithlihi, hatusemi hakuna kama mfano. Hakuna mfano, hiyo kama hakifai kwa Mungu. Nani kama mama? Hakuna nani kama mama. Ile neno nani kama mama hakuna. Hilo neno nani kama mama hakuna. Maana yake ni mama tu, ni mama tu, hakuna tena kama mama. Hiyo nani kama asli haistahiki hata kuzungumzwa kama mama, ni mama tu. Ainue mikono, ya Rabbi, ikiwa mimi nilikiwatanguliza wazee wangu kwa ajili yako wewe, sitaki jambo lingine, nitaka radhi zako wewe tu. Basi ya Rabbi, tufariji na sisi hali kama hii. Two third ikafunguka. Hebu tujiulize mimi na wewe, tunayo amali lao tukifika na matatizo sema ya Rabbi, siku moja mimi wazee wangu niliwafanyia kadhaa na kadhaa na kadhaa kwa ajili yako wewe tu. Kwa nini tusiwe nayo amali kama hiyo? Wallahi, lao ukiwa una wazee wako hai, patiliza, kuna siku itakusaidia sana hali kama hiyo. Wa ila ingekuwa haina haja Mtume kutuelezea kwamba kuna watu walifarijiwa kwa ajili ya kuwatumikia mzazi wao. Maana yake nini? Na wewe mtumikie mzazi wako, kuna siku utakuwa na matatizo makubwa, useme ya Rabbi, siku moja mimi nilikuwa kwenye mahala pazito sana, lakini nikaata yote kwa ajili ya kumridhisha mzazi wangu. Ya Rabbi, kwa ajili ya hili nililifanya kwa ajili yako wewe, ya Rabbi, na mimi leo nimeingia katika mahala pazito, naomba unifariji. Wallahi utafarijiwa. Lakini wewe mama, mzazi wako kupigia simu, ma pole kidogo, niko kwenye mitingi. Vundilia mbali mitingi, na isiwe nitakosa kazi, kosa kila kitu, usikose radhi. Kazi ni muhimu kushinda radhi. Wallahi radhi za mzee wako zitakufaulisha kila mahala. Haitoshi kwa wewe utapata radhi za Mungu, hazikutoshe? Una nini tena wataka baada ya radhi ya Mungu? Wa ridwanu min Allahi akbar. Kuna kingine zaidi? Wa ridwanu min Allahi akbar. Kuna kingine zaidi? Wataka kipi wewe? Ushakupata radhi za Mola wako wewe, unataka radhi ya nani tena? Radhi ya nani muhimu zaidi? Mridhishe mzazi wako, fanya bidii. Akikwambia mwanangu natamani kitu fulani, marhaba babangu, marhaba mamangu. By any means, jitolee uwezo wako, hakikishe wazazi umewaridhisha. Kuna siku utakuwa mahala utaona siri ya kuwatumikia wazazi.